Shalom guys, mambo vipi? Mimi naitwa Justin
Na mimi naitwa Justin.
Na sisi ni JJ Family. Nimemwakilisha na mke wangu kwenye introduction kwa sababu nimemiss sana guys. Sasa niliwapa video kuhusiana na husband ambaye yuko lonely, lakini leo nashukuru Mungu, the sun is shining. Okay, the sun is shining and the birds are singing. It's a good day guys. Niko very happy kwa sababu niliwaambia kuna kitu exciting. Kwa hiyo baada ya kupigika na ule msoto nikampigia simu wife nikamwambia bwana, inabidi urudi kwa sababu mwenzako huko mambo si haba. Alitakiwa arudi Jumapili lakini leo ni Jumamosi. Sasa kuna ratiba imejitokeza, kwa hiyo inabidi nikamchukue then tukamilishe hiyo ratiba then turudi nyumbani. Kwa hiyo niko very excited guys. Kwa sasa hivi nafunga zangu safari kuelekea kumfuata wife guys. Yaani leo kwanza nimefurahi sana kwa sababu najua sitakula tena mkate. Jana nimefululiza usiku nimekula mkate, asubuhi nimekula mkate. Yaani ilikuwa ni tabu tupu, ni tabu tupu. Kwa hiyo guys, sasa hivi natoka naelekea zangu huko kumfuata. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida leo jua limewaka, namshukuru Mungu. Wacha nialinde macho yangu guys. How do I look? Nawazingua guys. So sasa hivi wacha niende then nitakuwa nikiwa na nyinyi kwenye kila hatua guys. Au vipi? Kama mnavyoona guys, wingu liko vizuri, hakuna jua, yani hakuna jua kali, lakini pia hakuna dalili ya mvua. Kwa hiyo ngoja nipite huku ili niweze kupata bajaji. Such a beautiful day, such a beautiful day. Kumependeza sana as you can see guys. So nimepita njia hii kwa sababu natakiwa nipate bodaboda, lakini naona haijatokea, japo naiona kwa mbali imekatisha. Kwa hiyo hapa nadhani mpaka nikiona nimefika umbali fulani basi natembea mpaka mwisho. Sasa nimetembea mpaka nimekaribia sehemu ya kufika kabisa kituoni, afu bodaboda haijatokea. Kwa hiyo hapa natembea tu mpaka nafika. Sasa hapa njia iko very tricky. Naona mvua zilivyonyesha hivi. Kwa hapa inabidi nipite huku pembeni kwenye matope balaa. Haina shida, nikiteleza basi. Haya ndo mambo ya Dar bwana.
Basi baada ya kusubiri bajaji kwa muda mrefu nikaikosa, bahati nzuri ikaja daladala moja, sisi tunaita vipanya. Aisee, tulibanana sana ndani ya daladala kwa sababu ni vile vidogo. Kwa hiyo sikuwa na namna, ikabidi nipande kwa sababu nilikuwa nahitaji kuwahi. Na hapa tukawa tunashuka stendi ya daladala ya Tegeta Nyuki. Kama ilivyo kawaida, basi kondakta akajitega nje akitoa change kwa watu, na mimi nilikuwa nadai 500 yangu, basi nikaamua nichukue ili niweze ikanisaidia mbele ya safari. Maana usipokuwa makini watu hawa hujifanya wamesahau kwamba unawadai. Baada ya kuchukua ikawa ni muda wa kuelekea kutafuta gari inayoelekea Mbezi. Na hapa kama unavyoona ni gari zimepaki zinasubiri foreni. Na mimi nikaiona gari ambayo ilikuwa inapandisha watu kwa muda huo, basi nikajisogeza moja kwa moja ili niweze kupata siti yangu mapema kabla haijaja muda wa kugombania. Kama unavyoona watu ni wachache, lakini bado wamejazana mlangoni. Sijui utaratibu ukoje, lakini anyway tushazoea wenyewe. Kwa hiyo hapa nilikuwa naingia kwenye daladala ya kuelekea Mbezi. Basi safari ikaendelea kama kawaida. Mimi napenda kukaa dirishani kwa sababu napenda kuangalia sana nje. Na muda ulipofika tukafika Mbezi na muda wa kushuka ukawa umewadia.
Kama ilivyo kawaida kwenye ruti ambazo ni ndefu, ambazo ni muhimu, ambazo zina watu wengi, mnaposhuka mnakuta watu wanasubiri kuingia kwenye gari. Kwa hiyo inabidi ushuke haraka kabla hazijaanza vurugu za watu kuingia kwenye daladala. Oh, huwa nachukia sana hii issue. Baada ya kushuka sasa ilikuwa ni safari ya kuelekea nyumbani ambako yuko Jackie. Kwa wale ambao wameangalia video zilizopita wanafahamu kwamba huku hii ni mitaa ya ukweni. Kwa hiyo hapa naelekea kumfuata Jackie nyumbani. Kama unavyoona hapa ni Mbezi mwisho, na hii ndio njia ambayo inanipeleka moja kwa moja ambako aliko Jackie.
Je, mnakakumbuka kaka njia nishai kupita na Jackie miaka ya nyuma? Kwa hapa naelekea kumfuata sasa hivi. Mnakakumbuka jamani? Au niwakumbushe kidogo? Lakini shortcut zina gharama zake. Kwa hiyo bado tunaendelea guys. Hizi ni shortcut tu. Usiogope. Ni hapa kanisani. Guys, tumefika na unavyoona Mbezi kule. Mji unaonekana au ni zoom zaidi? Pale ni Mbezi stand pale. Okay, tuendelee. Tuendelee. Nimeshakuja kumfuata hapa. Kwa sasa hivi naelekea tunakoelekea.
Hapa nilifika na nikakutana na Jackie pamoja na mtoto wetu. Nilikuwa nimefurahi sana. Na baada ya kuagana basi safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Na hapa tulikuwa na safari nyingine, lakini kwanza ilitakiwa tufike nyumbani kama ilivyo kawaida.
Pale kwenye nyumba ile yenye tenki jeusi kule. Hapa hapo. Anafika nyumbani ndo analala. Asante sana.
Ameshtuka.
Kama mnavyoona guys, yale mateso yamekwisha leo.
Yakula na nini? Uko unakula yai na nini? Wali na mayai.
Wali na mayai, mara mkate na mayai.
Mara wali mkavu.
Wakati mimi nilikuwa nakula vinono.
Jamani.
Yaani saa 12 tu nishaanza kula.
Sasa
Yaani guys, ndazidi kupasuka nakwambia.
kwa kweli jana nilikuwa naangalia ile video zetu za kitambo kipindi kile Mbezi. Yaani nikaona tulikuwa vitoto.
Hapo kwa mfano kama kuna video moja tulikuwa tumekaga, ilikuwa si ni TikTok video zetu. Kuna mtu akasema ni mnatoka uzeeni mnaelekea ujanani. Yaani kwamba zamani naona tulikuwa tujatakata. Unajua ile video ya 2022 ile friendship. Hapo kuna mtu akasema, mnajua mnatoka uzeeni mnaenda ujanani.
Ah, ile ile.
Yaani sasa hivi nyinyi ni vijana jamani, mmekuwa wazuri.
Kwa kweli ndio hivyo.
Ni bwana.
Hebu karibu sana nyumbani. Mimi nilikumisi sana. Yes.
Umekataa kuniambia ulinimiss kwenye gari.
Sasa eti jamani anaanza kuniuliza kwenye gari ulinimisi? No, mimi nitaka nikwambie mwenyewe kwamba nilikumisi sana.
Haya.
Wewe unajificha kwenye kopo wewe unakuja limeshaisha hivi. Ah, jamani, mtoto hapa anashangaa tu. Kwa nionyeshe kidogo. Ah, hii haitaki kugeuka. Haitaki.
Guys, mama amerudi. Na kwa sababu amerudi, mambo yanaendelea. Hapa kuna njegele. Mnakumbuka nilinunua jana nikafeli kuzipika maana nilisahau vitunguu na vitu kama hivyo. Mnaona mambo haya. Kwa hiyo mnaweza mkaelewa kwamba si mchezo kinachoendelea mahali hapa mchana wa leo. Basi sisi ngoja tuendelee kusaidiana hapa. Eti mpishi, unatuandalia nini katika pishi la leo? Hapa nafahamu vipindi vya mapishi.
Sotojo.
Chakula hichi kinaweza kikaliwa muda gani? Chakula hichi kinaweza kikaliwa wakati mtu anajisikia vizuri au akiwa na huzuni, akiwa katika tafrija za kiofisi au za kinyumbani. Jamani, tunakula popote, kinywa hakina nani, hakina loki kwamba saizi ni nini au ni nini. Unaweza ukala ugali asubuhi na ukapita. Sitaki tuambie eti hichi kiliwe saa ngapi. Tunakula tunapojisikia.
Na kuna watu wanakula ugali asubuhi eti.
Kuna kipindi mwenye Mbezi kule nilikuwa nakula asubuhi.
Lakini manake
Sio Mbezi Beach, kule Mbezi ya Kimara. Nilikuwa nikienda pale Kimara mwisho na ilikuwa ni Kimara mwisho na Kimara Baruti pale ndo pana walikuwa wanauza mboga pale. Kwa hiyo nikienda pale na nunua zangu mboga majani, nilikuwa napenda sana mboga majani. Unaweza kukuta nimetoka chuo nimerudi labda saa 4 hivi au saa 5. Nikirudi na mboga majani pale naipika haraka, nasonga ugali nakula. Asubuhi nikiamka, sasa mimi ni muda mwingine naonaga taabu kwanza kwenda kutafuta sijui nini. Napika zangu tu ugali na ile mboga majani ya jana, siku imeenda hapo. Nasubiri mchana.
unaenda shule, unaenda eti shule, unaenda chuo umeshiba.
Yaani sina habari na wali maharage wa chuo. Ila sijui inakuwaga kwa nini. Yaani unajua vyuoni kuna kuwaga na zile restaurant sijui anaendaga ma lecturers sijui nini. Watu wana hadi wanafunzi mnahisi vyakula bei, kumbe unakuta wali tu sahani 5,000. Ila kwa mwanafunzi ni kubwa eh.
5,000? Eh.
Wakati sehemu nyingine unapata wali maharage 1500 sijui RB.
Buku.
Mtu anaona nikatoa 5,000. Lakini ningekuwa nasoma chuo mimi saizi ningekuwa na kazi zangu pale na malecture.
Sasa hivi kwa sababu unazo. Enzi zile na umepigika.
Naona yani bukujio yani naona hasara tu ya chuo. Wakati unafika chuo kuna watu unakuta wanakunywa kasoda, yani watu chuo wanavyokichukulia. First year watu wanafurahisha sana. Sasa waliotoka mikoani ambako hamna vyuo, unahisi chuo kikuu watu wanavaa kama wasanii, sijui nini, na unatoka umejipanga na nguo zako za nani?
Za kung'aa, za
Unahisi sijui vipi, unakuta siku umefika hapo unakuta watu wamejivalia sendo tu, hawana habari. Watu wamejivalia kawaida tu. Unaanza kuona kumbe ulipata tabu kule. Mtu anafika ameanza so kuna jamaa wangu ndo nilishangaa, tumeenda siku kwa mara ya kwanza restaurant. So wenyewe wanaita kantini sijui. Tumeenda mara ya kwanza. Amekunywa soda, ameacha soda eti ile ya chupa ya kawaida ile iliyokuwa na hizo 500 hizo. Kaambia wewe acha utani wewe bwana. Hata mimi namfahamu vizuri kabisa. Eti anaacha soda nini, nikamwambia acha.
Kwa sababu kuna watoto wazuri pembeni.
Kwa sababu sisi mambo, unajua watu ni sawa na watu wakiendaga Mlimani City wanapoanza kuongea Kiingereza.
Sasa sijui, yaani umeambia mbona kule hamna shida yoyote. Yaani ukiona mtu anahangaika hivyo ujue bado kiuchumi haiko vizuri. Kwa hiyo anataka awatishe watu na Kiingereza tuamini sipo. Hamna. Unaweza ukawa hujui Kiingereza na ukafika pale ukafanya matamuzi. Jamani, sisi tumetoka huko tunaongea kawaida.
Yaani siku ningeenda na mtu akafanya hivyo naweza nikacheka mpaka nikakaa. Hadi akajisikia vibaya. Ha. Jamani, tutoke huku tunaongea Kiswahili tufike pale badilishe lugha.
Wao wafuatiliage watu Mlimani City. Ukikutana na watu wengi wanaongea Kiingereza. Hasa wadada wadada.
You know what? You know what? Na muondoko unabadilika.
Yaani wakati ukija ukipiga hatua hamna mtu anakufikiria hata nini. Kila mtu ana habari zake. Umeona, wewe unahisi yule mwingine anasikiliza Kiingereza chako na yule mwingine anafikiri wewe unasikiliza cha kwake. Kumbe kila mtu anaongea mwenyewe tu na watu.
Tusikie sorry, samahani, unaweza kunielekeza palikuwa na
Waongea hivyo hivyo.
Yaani nilikuwa na shida na ile splash ya.
Wakati hapo anaingilia tu huku nani geti la kwanza, anapita anakula kiyoyozi, anatokea kule, basi safari imeisha.
Ila Mlimani City kweli wewe unaendaga kwa show.
Guys, guys, guys. Kijana nilikuwa bachelor kwa siku kadhaa, saa hizi unaona mabadiliko haya. Eti chakula hichi kinafaa kwa wakati gani? Mtu anaweza kaa akiwa na mudi gani hichi chakula? Hebu tueleze mpishi wetu.
Muda tu.
Nimekujaza kama jua kali.
Hamna wote.
Nikuzumu kama jua kali au nikuache?
Hapana, niache.
Basi guys, naomba tu niwaage kwa sasa ninapokula, lakini nitakuja baadaye kuaga kabisa kabisa.